Na mpenzi wa Luchelo Television, tukiwa tunakutangazia moja kwa moja, unatuona na kutusikiliza kwa njia ya mtandao. Asante sana na nikukaribishe kwa wakati huu katika kuweza kufahamu yale ambayo yameweza kujiri ndani ya siku tatu ndani ya mkoa wa Tanga. Nazungumzia kuhusiana na semina ya elimu ya fedha ambayo imeweza kutolewa na SACCOS Tanzania, lakini hawa ni wale ambao wanaishi ndani ya mkoa wa Tanga. Mara baada ya semina hii kumalizika, nimeweza kukutana na wadau kadhaa kwa ajili ya kuweza kufahamu ni nini ambacho ameweza kukipata. Yuko baba hapa, atajitambulisha jina lake na kisha atatuambia siku hizi tatu zimemsaidiaje. Karibu sana tukufahamu.
Asante sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Paulo Nyabusani Jackson. Mimi nimekuwa ni mshiriki wa semina hii kwa siku zote tatu, tangu siku ya kwanza mpaka leo hii ambayo siku ya tatu.
Ndio. Ndio. Kwa ambaye anatutazama kupitia Luchelo Television, unaweza kumwambia ni kitu gani ambacho umeweza kufaidika nacho?
Kimsingi semina hii ilikuwa na mambo mengi mazuri, lakini kikubwa ilijikita katika usimamizi wa fedha binafsi. Watu wote tunapata pesa, lakini namna ya kuzitumia huwa inakuwa ni shida. Utakuta kwamba unapeleka saa nyingine kusaidia ndugu, kwa sababu tunasema kwamba katika masuala ya fedha maamuzi yasifanywe na moyo, lazima yafanywe na kichwa, kwa sababu moyo unakuwa na huruma.
Natumia akili zaidi.
Lazima utumie akili ili uweze kupanga yale malengo yako uliyojiwekea uweze kuyatimiza. Lakini ukitumia moyo inakuwa ni ngumu sana kutimiza malengo yako. Kwa hiyo naam.
Na kuna kauli moja nimesikia Waswahili wanasema kwamba matatizo huwa yanaondoa fedha, lakini na fedha nayo inaondoa matatizo. Sasa ni namna gani ambavyo unakwenda kuishi mara baada ya siku hizi tatu za semina ya elimu ya fedha, jinsi ambavyo utaweza kuitumia fedha yako?
Kimsingi yamenisaidia sana kwa sababu tumekuwa tukifanya matumizi mengi ambayo sio ya lazima. Kwa mfano katika familia zetu hizi tunapenda kufanya mambo kwa kuigana.
Kuigana.
Ukiona mwenzio akapeleka mtoto shule ya pesa nyingi, na wewe sasa kuona kwamba usifedheheke, unaamua kumpeleka naye huko huko, lakini uwezo wako wa kipato unakuwa huruhusu. Hiyo moja.
Haufiki pale.
Pili, hata nyumbani unaweza kukuta kwamba ule mlo unaokula gharama yake ni kubwa kuliko hata kipato unachokipata.
Naam.
Na ndio maana katika somo la leo au semina ambayo tumejifunza kwa siku tatu, tumeainishiwa kwamba angalau uwe na utaratibu kwa asilimia, kwamba asilimia 60 iwe kwa ajili ya matumizi ya kibinafsi, alafu asilimia 10 iwe sadaka.
Ndio.
Hasa sadaka ndio namba moja, ile ya zaka kwa Waislamu, Wakristo, sadaka ambayo ni fungu la 10 iwe namba moja.
Naam.
Baada ya hapo unashauriwa nayo ujiwekee akiba, yani ujilipe wewe, ambayo hiyo ni asilimia 10 ya kile kipato chako.
Wewe mwenyewe.
Baada ya hapo sasa kuna asilimia nyingine ya kuweka akiba. Sawa, hiyo akiba. Alafu pia kuna asilimia zingine kwa ajili ya kuweka malengo yako ya muda mrefu na muda mfupi, ambapo muda mfupi ni asilimia 5 na muda mrefu ni asilimia 5 pia.
5 kwa 5.
Kwa hiyo ni 5 kwa 5 na 10 kwa ajili ya akiba yako, 10 kwa ajili ya sadaka, usisahau sadaka. Alafu nyingine sasa kwa ajili ya matumizi yako mengine, na usisahau dharura. Sasa pesa ya dharura inakusaidia wewe kukabiliana na changamoto inayojitokeza, lakini lazima pia ujue kwamba hii dharura naweka ni kwa ajili ya changamoto zipi. Ni vyema ukaainisha ili uweze, sio kwamba ikitokea kila dharura tu amekuja labda aidha ndugu yako bana na shida hii nimepata hii, basi unaamua kumtumia kwa sababu unasema ni dharura. Sio dharura ya namna hiyo. Lazima dharura nayo iwe na malengo kwamba hii dharura yangu naielekeza katika mambo gani. Hicho kitu cha msingi sana pia.
Ndio.
Yeah.
Basi ni kushukuru sana kwa kile ambacho umeweza kukiongea, naamini ukirudi huko kuna kitu ambacho jamii yako itaenda kunufaika nacho.
Ni kweli kwa sehemu kubwa sana.
Je, ni ujumbe gani ambao katika kuagana hapa unaweza kumshauri ambaye anatutazama kupitia Luchelo Online TV?
Ushauri ambao naweza kumpatia ni kwamba anapopata pesa ni vema atafute mahali ambapo anaweza kupata elimu ya kuweza kutumia hiyo fedha yake, kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanya. Kumbuka sisi ni kwanza ni wazee watarajiwa, licha hivyo pia ni marehemu watarajiwa. Kwa hiyo lazima unajiwekea akiba yako, na hiyo huwezi kuweka tu kwa fikira zako mwenyewe. Lazima utafute wataalamu, watu ambao wameingia gharama zao kupata elimu, uweze kuelewesha nawe ujue namna utakavyoenenda katika dunia.
Kuwa na maisha bora, sio bora maisha yawe Nadhani ndio ujumbe kwa watazamaji wetu.
Yawe bora. Basi nikushukuru sana.
Asante sana.